Kiukweli tunaweza tukasema acha azungumziwe tu kutokana na kwamba ni muda wake na ni wasaa kamili kabisa wa yeye kuzungumziwa toka alipotambulishwa rasmi Jumamosi ya wiki iliyopita. Pablo Franco Martin, raia wa Hispania, huyu ni ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Simba Sport Club. Huyu tunafahamu ni mmoja kati ya makocha ambao pia CV zake zimekuwa zikitajwa ni kubwa sana kutokana na timu ambazo amezifundisha akiwa kama kocha mkuu, lakini pia kama kocha msaidizi. Tunafahamu kwamba akiwa Real Madrid Pablo aliweza kusimama kama kocha msaidizi, lakini akiwa Getafe aliweza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Lakini sasa rasmi 2021 kutoka Hispania hadi Bongo TZ 255, yani hapa nchini kwetu sasa anakuja kuifundisha klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo habari ambazo zipo sana kwenye vichwa vya magazeti mbalimbali, medias mbalimbali ambazo ni za michezo ni jina la Pablo. Kwa hiyo ni muda wake sasa achazungumziwa. Of course hata Talent Online TV tumekuwa tukikusogezea kile ambacho kinaendelea. Leo ameweza kutua, jana aliweza kutua kwenye uwanja ule wa ndege Julius Nyerere, na video zilikuwa zinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia kama umetufuatilia kunako mitandao yetu pia ya kijamii tumeweza kukuletea update mbalimbali kuhusiana na kocha baada ya kutoka na kwenda kule kwenye kambi ambapo Simba wameiweka kwa ajili ya kujiweka fiti na maandalizi tu ya michezo yao inayokuja ya raundi ya 6, sio? Tunafahamu kwamba sasa hivi wachezaji wengine wameitwa kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaisaidia taifa lao kufuzu hatua ya ile kuelekea kombe la dunia. Sasa baada ya kufika kocha Pablo unaambiwa amekabidhiwa moja kati ya viungo machachari ambao walitarajiwa kuwa ni mbadala wa Luis Miquissone aliyeuzwa kwenda Al Ahly ya Misri. Namzungumzia Peter Banda. Sasa unaambiwa winga wa Simba Peter Banda sasa hivi yupo mikononi mwa Pablo Franco, au sio? Na habari yenyewe nasema winga wa Simba Sport Club Peter Banda mikononi mwa Pablo Franco kusuka ama kunyoa. Hapa ndipo tunasema wachezaji washindwe wao, kocha mpya na mfumo mpya. Na mnajua changamoto imekuwa pale ambapo kocha anaingia alafu anakuwa na yani wewe mchezaji unasajiliwa unakuta mfumo wa kocha ambao wewe ulikotoka inakuwa ni tofauti na mfumo ambao ulikuwa umezoea kucheza. Sasa inakuwa ni ngumu. Sasa kuna mamsemo unasema bado mapema sana nakubali, lakini muda ni mwalimu mzuri nakubali, nataka nijionee chini ya Pablo Franco. Usiwe usajili ambao bado nimeuweka kwenye mabano, ukweli mtupu bado haujaleta impact ndani ya kikosi Msimbazi. Tunaendelea kuna mtori kwanza, alafu mambo mengine yanaendelea. Najua Pitoka Peter Banda amekuja, aliweza kucheza mchezo kama unakumbuka mchezo wa Dodoma Jiji aliweza kucheza, aliingia kutoka sub, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii alicheza, lakini pia mchezo mwingine aliweza kucheza mchezo ule kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe siku ile ya Simba Day. Tofauti na hapo hatujawahi kumuona zaidi ya tu kwenye mazoezi na vitu kama hivyo. Sasa ashinde mwenyewe, mambo ni mazuri kwa sasa hivi. Ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe, basi endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Facebook na Instagram ni kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 ni siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Pia niseme tu asante.